Mimi nilale niamke, kwa akaunti yangu kuna milioni 60. Kiroho kitanishtuka kidogo, lakini ukumbuka hilo ni zare. Sasa kile chenye nitafanya mahesabu ya haraka haraka, nitachukua kama milioni 3 hivi. Naenda zangu kijijini, nazichimbia shimo mahali nazizika. Maana najua wakati wowote serikali inaweza ikaniandama.
Naweza invest kwa stocks na government bonds.
Mimi najua NYS iko kusaidia mayouth. So what they did, kama wanatuonesha picha mbaya kwa youth, cause wanatuonesha youth are so greedy.
Siwezi regesha, riziki hairudishi. Nitakuwa nimepata pesa nazirudisha, siwezi. Kwanza ni zangu. Si hata mimi ni Mkenya na watu wanakula pesa, mbona mimi? Mungu atakuwa ameamua naye anizawadie.
Pesa ya fungu la 10 natoa hiyo kwanza, napeleka church. Yenye inabaki sasa mimi ni student, nalipa school fees. Yenye inabaki mi bado ni investor, so nitaenda nibuy kashamba pale.
Ile pesa imepatikana, ile mali iliyonunuliwa ichukuliwe, na vile sheria imesema kama ni miaka 20 ingia kule ndani, ile maharagwe ni ya kila mwanaume, maliza zako 20 years, na mali yako ile ulichukua na hii pesa tuchukue back, ili iwe funzo kwa Wakenya wengine.